Hapo alafu leo na mimi kitu nilichokuwa nataka nikiulize sana hivi, shehe, kwa nini binadamu tumepunguziwa umri wa kuishi, sio kama zamani?
Sababu zipo kwa sababu mitume wetu wengi walipewa umri mrefu wa kuishi, lakini wapo walioharibu na wapo waliofanya vizuri.
Eh,
Tukichukulia mfano kama Mfalme Daudi.
ndio,
Mfalme Daudi wakati yeye ni mfalme,
ndio,
alishawahi kuwepo katika moja la hekalu lake, kasimama kama mfalme, akamchungulia mke wa mfanyakazi wake mmoja.
sawa sawa,
Yaani yule mwanamke alikuwa anaoga kama choo cha makuti fulani. Yule mwanamke anaoga kama unavyojua wanawake jinsi walivyo na uzuri wao.
ndio, ndio.
Yule mfalme alivutika naye, ingawa na wake zake, lakini alivutika naye kwa sababu yule kamchungulia. Kwa hiyo akaamuru wale walinzi, bana, yule anatakiwa aje hapa. Na kweli wale walinzi wakaweza kufanya mazingira, bana, anatakiwa na mkubwa. Yule binti akaenda. Kwa hiyo mfalme Daudi akazini naye, na wakati huo sheria zinasema kwamba mtu akizini anatakiwa afe.
Sasa wewe unataka kuniambia shehe, mfalme alitumia ufalme wake vibaya?
Ehe, hilo la kwanza. La pili, baada ya kuzini naye yule mwanamke alipata ujauzito. Mfalme akaona anajiondoaje na hiyo hadha, ikabidi cha kufanya amwamuru mlinzi mmoja aende akalale naye yule mwanamke. Yule mlinzi akagoma kwa kutambua sheria za pale walivyokuwa wanaishi. Akasema hapana, sheria ya hapa mtu akizini anatakiwa mimi siwezi kwenda huko.
Lazima afe,
Akasema hamna shida kama umegoma. Basi katika kwenye kulinda huko akawaamuru wale walinzi wenzie kwamba huyu anatakiwa kurudi, huyu mumuue huko huko ili aonekane yeye ndo aliyezini na yule mwanamke. Kwa kupitia kitendo hicho Mungu alichukia sana. Na wenzetu walishapewa ishara fulani kwa maono yao walivyokuwa kwa kipindi hicho. Mfalme Daudi naye aligundua kwamba lile aliyotenda ni kosa, alilia sana. Baada ya kuwa amelia sana, amefanyeje?
lazima. Mm.
Mungu kuna umri fulani alikuwa akampa kuishi, maana manabii walikuwa wanaishi hadi miaka 900 na kuendelea. Akaambia katika ile miaka nitakupunguzia, nitakuongezea 15 tu.
Ah, si. Kwa hiyo
Ambapo kwa sasa hivi hata ukiangalia kabla Yesu hajazaliwa walikuwepo wale watu wanaitwa mamajusi. Wale ni watabiri wa nyota wale. Sidhani kama zama hizi wapo, kutokana na kwamba saa hizi yani kila mtu nabii.
Wachache sana, yaani kuwapata sasa hivi hao ni wachache sana.
Yani wale mabwana walikuwa wanatabiri kwamba bana, kwa mfano tukiangalia huyu Mariam pamoja na Yusufu, ambapo ndo walikuwa wameenda Bethlehemu,
Ndio, ndio,
wameshikwa na ujauzito, mama Yesu anataka kujifungua. Kila sehemu walipokuwa wakienda walikuwa wanaambiwa kwamba nafasi zimejaa. Yani siku hiyo kulikuwa kama vile kuna nani, kuna upigaji fulani hivi wa kula kesho yake.
oh,
Kwa hiyo yani ikabidi atokee Msamaria mwema kuambia ni mkajistirizini hata kwenye zizi la mbuzi, kesho watu wakiondoka mtapata mlo. Sasa wale mabwana walikuwepo mbali, wakaona nyota ile, wakawa wameashiria kwamba kuna kiumbe kimezaliwa pale. Kwa hiyo wakaanza safari usiku ule ule kupeleka zawadi.
sawa.
Sasa hizi ukimpata mtumishi yoyote anayejua neno la Mungu, muulize wale watabiri wapo, hawezi kukupa jibu sahihi. Mwingine atakwambia wanasayansi, wanasayansi hawana jibu.
I say shehe, leo bana nimepata neno zuri. Sasa mimi ngoja nikuache niendelee kwenye mizunguko yangu.
Sawa sawa, tuko pamoja.
Basi inshallah tutaonana. Haya.